Ukiachana kile ambacho kilichukua nafasi mwezi Agosti, beef zito ambao liliibuliwa tena kwa mara nyingine, kila mmoja kufunguka la kwake kuhusisha mapacha ambao pia ni wanamuziki wanaoliunda kundi la P Square, Mr P pamoja na Rude Boy. Ni mengi ambayo yalichukua nafasi na tulikusogezea hapa. Sasa kuna hiki kingine ambacho Rude Boy ameonyesha kutokufurahishwa na ndugu yake, yani pacha mwenzake Mr P, na hii ni baada ya Mr P kutumia ukurasa wa Instagram siku ya jana kutangaza hii leo rasmi kuwa anaachia kazi mbili. Kazi ya kwanza inaitwa Winning. Hii ni kazi ambayo imekuwa produced na Vampire Crazy, mtayarishaji wa kimuziki ambaye pia amekwisha kuzitayarisha kazi mbalimbali za kundi hili, yani wasanii hao wote wawili kwa pamoja. Sasa alishare taarifa hii kwenye ukurasa wa Instagram, yani kionjo cha huo wimbo, na kisha tukuandika "Winning audio out on all music platforms, video out at 2 p.m. We all are winning", kisha kameka emoji na kutoa hapo kwamba link in bio. Sasa reaction ya mashabiki ilikuwa ni positive sana ukizingatia aina ya wimbo, lakini pia hata baadhi ya mashairi kusema kwamba kwa nini kunakuwa kuna chuki baina ya ndugu, ukizingatia kila mmoja anapaswa kuyafurahia mafanikio mwenzake. Baada tu ya kupost taarifa hii, hasa kuonyesha kazi ya wimbo husika kupitia kwenye ukurasa wa Rude Boy, I'm King Rude akaja kushare picha hii na kuambatanisha na kionjo cha wimbo wake ambao ni title the same, yani huu wimbo unaitwa Winning. Kile ambacho amekionjesha Mr P ndio hiki ambacho pia kinasikika kwenye huu wimbo, and Rude Boy akidai ya kuwa huu ni wimbo wake, so aliushare na kisha kuandika hivi: "Song title Winning, written and sung by Rude Boy, produced by the same producer", akimaanisha producer ambaye ameshiriki kuitayarisha kazi ya Mr P ndio huyo huyo ambaye ameitayarisha kazi na kuendelea kwa kusema kwamba "Now how come now am I supposed to release another version?" Yani kwamba hii inakujaje, vipi anapaswa kuachia version nyingine ya huu wimbo, kwa sababu ni wimbo ule ule ambao utofauti ni sauti ambayo ameingiza Rude Boy na ile ambayo ameingiza Mr P, lakini mashairi, beat, title na kila kitu ni same. Akaendelea kwa kusema, "Mr Producer, your case now for another day", yani kwamba hii ni tatizo ambalo linaanza kwake mtayarishaji wa kimuziki mwenyewe, na kisha kuendelea kwa kusema, "Just a simple thing, bring six song, let me bring six song. Submitted my six songs to the so-called management while singing my own song word for word, song that was supposed to be in my album next year June." Yani kwamba inabidi Mr P azilete kazi zake mpya sita na yeye pia afanye hivyo, kwa sababu tayari amekwisha kufanya hivyo, yani kwa kusubmit kazi sita kwenye management ambayo hapa anachomaanisha management ambayo alikuwa akishia kama P Square, na huenda hiki ni kitu ambacho alikifanya kipindi ambacho wamereconcile na kuanza kufanya kazi kwa pamoja kabla ya kila mmoja kwa sasa hivi kuzishika 50 zake. So akasema kwamba tayari alikuwa amekwisha kufanya hivyo, kusubmit kazi zingine sita ambazo anashangazwa kuona mmoja kazi hiyo Mr P ameichukua na kuimba vile ambavyo alikuwa amekwisha kuifanya hapa, akimaanisha kuwa wimbo huu wa Winning ameutayarisha kila kitu kuanzia uandishi, lakini pia hata kuingiza verse, and Mr P amekuja kurudia vile vile, na sio hivyo tu, hii ni moja kazi ambayo ilipaswa kuhusu kwenye albamu yake mpya ambayo alitaka kuiachia mwezi Juni mwaka 2025. So hiki ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo kwa mashabiki, and baada ya reaction hii ya Rude Boy kuonyesha kutokufurahishwa na hiki ambacho amekifanya pacha wake Mr P kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akamjibu kwa vitendo kwa kutoa taarifa tena kwa mashabiki zake ama wafuasi wake wanaomfuatilia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kuwa anaachia kazi nyingine mpya inaitwa Attention. So alishare kionjo cha wimbo husika na cover ya wimbo husika na kisha tukuandika "Brand new Attention audio out on all music platforms", kisha kameweka #attention. So kwenye taarifa hii ya pili, Rude Boy hajajibu chochote kureact kama na huu ni wimbo ambao pia Mr P ameuchukua kutokea kwenye zile kazi sita ambazo alikuwa amekwisha kusubmit kwenye management ambayo walikuwa wakifanya nayo kazi kwa pamoja. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kutengeneza mkanganyiko kwa mashabiki, ni kwa nini wawili hawa wameenda mbali zaidi kutoka kule ambako tayari watu walikuwa wamekwisha kuwazoea mpaka sasa kuanza kuzing'ang'ania nyimbo. Tusubiri, hii hapa ni SnS Management.